Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo siku ya Jumatatu katika Dominika ya pili ya Pasaka. Katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, Amini, amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, Amini, amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo siku ya Jumatatu katika Dominika ya pili ya Pasaka. Pia tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Katarina wa Siena. Katika Injili tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo akizungumzia juu ya habari ya kuzaliwa mara ya pili ili kuweza kupata ufalme wa mbinguni. Nikodemo, mmoja wa Mafarisayo, anashangaa, mtu mzima anawezaje kuingia katika tumbo la mamaye na kuzaliwa tena? Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Nikodemo alielewa kuzaliwa kimwili, kumbe Yesu alimaanisha kuzaliwa kiroho kwa maji na Roho Mtakatifu, yaani ubatizo. Tunazaliwa kiroho kwa sakramenti ya ubatizo. Ubatizo ni msingi wa maisha yote ya Kristo na mlango unaotuwezesha kuzipata sakramenti nyingine. Kwa njia ya ubatizo tunaondolewa dhambi ya asili na dhambi nyingine za mtu binafsi na pia adhabu zote za dhambi. Hivyo ubatizo ni alama muhimu sana ya maisha mapya inayotuwezesha kutembea katika upya wa maisha. Tunafanywa kuwa viumbe vipya na sehemu ya viungo vya fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa. Kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tumebatizwa katika kifo cha Kristo na kuzikwa pamoja na Kristo ili kufufuka pamoja naye kwa njia ya utukufu wa Baba, ili kuenenda katika upya wa uzima. Warumi sura ya 6 aya ya 3 hadi aya ya 4. Wapendwa taifa la Mungu, haitoshi tu kwamba tumebatizwa na kuitwa Wakristo, bali tunapaswa kuishi huo ubatizo wetu. Tutafanikiwa katika hili kwa kuiendea daima sakramenti ya kitubio ambayo ametupatia Mungu, ili hata baada ya ubatizo tuendelee kujitakasa na tusipoteze hii hadhi kubwa ya kuitwa wana wa Mungu. Ndivyo alivyofanya Mtakatifu Katarina wa Siena ambaye tunafanya kumbukumbu yake leo. Mtakatifu huyu alizaliwa mwaka 1348 na akafa mwaka 1380. Mtakatifu Katarina wa Siena Aliuishi ubatizo wake na kutolea maisha yake kwa Yesu na kanisa akiwa binti mdogo hadi kufa kwake. Kwake Yesu alikuwa Bwana ambaye aliishi kwa uaminifu wa dhati na alimpenda sana Yesu kuliko yeyote na kitu chochote. Tumuombe mtakatifu huyu atuombee kwa Mungu ili na sisi tubaki katika muunganiko wa ndani na Mungu na kanisa lake, tukiyakumbuka na kuongozwa na maneno yake aliyoyasema kabla ya kifo chake: katika kuhama mwili wangu kweli nimemaliza na kutoa maisha yangu ndani ya kanisa na kwa ajili ya kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Odilo Banyenzaki wa Jimbo Katoliki la Kayanga. Ninasoma masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora, mwaka wa pili.